Tayari katika uwepo wa Mungu kama hivi, tunaweza kujifunza sasa kwa habari ya kutafuta kilicho bora zaidi. Tafuta kilicho bora zaidi. Tafuta kilicho bora zaidi. Tujifunza leo, tafuta kilicho bora zaidi. Kutafuta kilicho bora zaidi. Vitu vyenye tija kwenye maisha. Tuna uchu wa kutafuta vingi kwenye hii dunia, tukiongozwa na tamaa mbalimbali katika hali ya kutamani hiki ama kile katika maisha. Tunavutwa kuvitafuta vingi kwenye hii dunia, tunatafuta. Na hebu tuangalie kwa haraka kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 na mstari wa 33. Mathayo 6 mstari wa 33. Kama yuko mtu mmoja anaweza kusoma pale.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Rudia tena.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Utafuteni kwanza, tuseme wote, utafuteni kwanza ufalme wake na nini? Na haki, na hayo mengine yote. Sisikii kama mpo, ningetaka kusikia sauti yako kwa sababu tunajifunza kitu hapa. Hii mambo usifikiri tu tunapitia. Hii mambo ni kiroho cha maisha yako. Hii ni spirituality. Yaani maandiko yanasemaje? Tafuteni kwanza nini?
Ufalme wake,
Na
haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
halafu kwanza ufalme wake na haki yake. Maneno haya aliyasema Yesu Kristo akiwafundisha kanisa, wanafunzi wake na watu wote. Yako mengi mngeyatafuta, kuna kilicho bora zaidi. Somo lako, tafuta kilicho bora zaidi. Yes, maisha ni bora, lakini sio bora zaidi. Fedha ni bora, sio bora zaidi. Elimu ni bora, sio bora zaidi. Unanisikia vizuri? Chochote ungefikiri ni bora, lakini sio bora zaidi. Ni bora, kitakufanya uone kama uko bora, lakini kumbuka mambo yote yanapita. Ha? Fedha inapita, elimu, ujuzi wowote unafikiri unapita, chochote unafikiri, familia, ndoa, whatever you think, vyote vinafanya nini? Heshima, whatever, vyote vinapita, ni vya muda tu. Ni bora, lakini sio bora zaidi. Vinachakaa. It's okay, ni bora, sio bora zaidi. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ukisoma mstari ya 31 mpaka pale, akawaambia msisumbuke, mle nini, mvae nini, na nini, mpate tabu na huku na kule, angalia ndege wa angani na nini, hawavuni, hawapandi, lakini Yote ya Suleiman hakuvikwa vizuri kama Mungu alivyoyavika maua ambayo yapo leo, kesho yananyauka. So kukalinganishwa fahari yote mwanadamu inaonekana ni nzuri, ni bora, sio bora zaidi. Akaambia jambo la msingi zaidi sana, bora zaidi sana. Kama unafikiri kutafuta is okay, priority ni nini? Priority, kipaumbele ni nini? Kilicho bora zaidi. Mwambie ndugu yako kilicho bora zaidi. Nataka ufahamu chochote ambacho unafikiri kuwa nacho unakipata, unachokimbizana nacho kinakuchukua muda wote, masaa yote, akili zote, mpaka unakopa na akili na mambo mengine kadha wa kadha. Vyote hivyo sio bora zaidi. Unapokimbizana naye utambue kwamba hii sio bora zaidi. Yesu akasema hivi, itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote? Ha? Maana yake na fahari yake yote, everything you need, vyote ambavyo mnavitaka, ukapata ulimwengu wote na fahari yake na everything, halafu ukapata hasara ya nafsi yako katika jehanamu ya moto. Itamfaidia nini mtu? Ni faida gani utakuwa umepata? Pata elimu zote, pata heshima zote, pata mali zote, pata chochote unafikiri cha maana kwenye maisha yako halafu ukapata hasara. Kuna hasara bado, kuna hasara bado. Yaani hivi, hata kama unatafuta uponyaji, nataka kupona, nataka muujiza, njaa yangu ni muujiza, njaa yangu ni muujiza, nataka kupona, nataka kupona. Kupona ni bora, lakini sio bora zaidi. Kaa kimya huko duniani kama vile unaona pastor, what are you talking? I'm talking now. I'm teaching. Unasikia vizuri? Lazaro anafufuka, si bora? Ameoza siku ngapi? Siku 4 kaburini, ananuka sasa, alafu anafufuka, eh? Si safi sana? Hata kufa tena eti? Eh? Ataishi vile vile. Aliishi. Yuko wapi Lazaro leo? Angekuwa yupo tungekwenda kumtalii. Na labda angetembea, jamani, mimi ndio yule Lazaro ambaye nilikuwa tangu zama za Yesu mpaka leo naishi. Tungeenda kumtalii. Ingekuwa ni moja ya maajabu duniani katika maajabu ambayo yanasemekana huku duniani. Naye ingeingiza kwenye listi ya maajabu, mtu ambaye ameishi miaka mingi tangu Yesu anafufuliwa, tangu alipomfufua Yesu miaka 2000, ni maajabu ya maajabu ya dunia. Lakini Lazaro alitoka kaburini, lakini hatimaye alikufa tena. Sawa, eh? Ni bora lakini sio bora. Mama huyu hapa amefanya mtoto wake Yairo, analia kweli kweli, anakwenda kuzika. Yesu akawamwonea huruma huyu mama kweli kweli, analia sana, mama mjane, mtoto wake ndio huyu huyu, then anakwenda kuzikwa leo. Akaambia simamisheni msafara, wakasimamisha jeneza kwenda malaloni. Akaambia kijana inuka. Oho, akakurupusha jeneza, akapiga machafu, akatoka. Mama, oh, faraja imeingia, hatalia tena, atakufa tena eh? Kama sio mama utalia, watalia wengine, labda kama wewe ndio watakulilia sasa, I don't know. Lakini amekuonea huruma ya kitambo tu. Umeeleweka vizuri? Mtoto wako amefufuka, amekuwa hai kitambo tu. Ni jambo jema, ni bora sana, lakini sio bora zaidi, kwa sababu atakufa tena, tutalia tena. Umenisikia vizuri? Umenielewa vizuri? Miujiza sio bora zaidi, kuna kitu bora zaidi. Amen, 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 amen. Mpo lakini wewe unapenda muujiza, is okay, ni bora, ni sahihi kupata muujiza wako, kupata uponyaji.
Wako, lakini ukiupata usifikiwe, pata kitu, kuna kitu upate kilicho bora zaidi. Hapa Yesu amewafanyia muujiza, kula mikate wakashiba kweli kweli na samaki mpaka wakasaza. Akasema, do, huyu mheshimiwa angekuwa mfalme wetu kwenye nchi, angekuwa anagombea mambo ya kisiasa huyu, yani tungekula miujiza, tungekula baraka nyingi sana kwenye maisha, angekuwa rais. Siku ya pili yake wanakimbizana kumsaka Yesu, yuko jamani, yule mtu wa jana, yule mtu wa jana yuko wapi jamani? Tunataka tumtawadhe sasa hivi awe mfalme wetu, awe mfalme. Maana Yesu akaja wakamkuta, akamwambia, ehe, tumekukuta bwana mkubwa. Ndio, mnasemaje? Yaani nafurahi sana. Yaani leo tunatamani ungekuwa mfalme, yani uwe mfalme. Mara nyingi unaongea habari ya ufalme, ufalme hatukuelewagi hivi, lakini jana tumekuelewa. Kumbe wewe unaweza fanya mambo, ungekuwa kiongozi wetu tungebarikiwa sana. Akaambia, sikilizeni, najua mmechangamka hivi kwa sababu mlikula mikate jana. Nawaambia hivi, ile mikate walikulaga baba zenu, babu zenu walikulaga wakafa, lakini mimi ndio mkate wa uzima. Na nisikia vizuri, hata aniaminie mimi, atakaye nila mimi, atakaye kunywa damu yangu na mwili wangu, huyo ataishi milele. Manake mimi ndio mkate ulio bora zaidi kuliko ule muujiza wa jana na wale samaki mliokula. Walimtafuta Yesu kwa sababu ya kutaka mkate. Akawaambia, msikitendee chakula ambacho kinaharibika, kinaoza. Ni bora ule muujiza, lakini unaoza. Unanisikia vizuri? Niko mimi hapa leo mkinia, mimi ndio mkate wa uzima. Mimi ni bora zaidi kuliko ule muujiza uliopata jana. Yesu ni bora zaidi kuliko muujiza utakao kutendea siku ya leo. Na nisikia vizuri? Wokovu ni bora zaidi, kuna vitu bora zaidi kwenye maisha. So unakimbizana hivi na vile, kuna mambo yaliyo bora zaidi kwenye maisha. Oh, mshangilie Bwana Mungu kama unaelewa vizuri ninachozungumza hapa. Kuna vitu vilivyo bora zaidi kwenye maisha yako kwako. You have to look for. Uvitafute hivyo kwa bidii nyingi sana. Na nisikia vizuri pale ulipo. Na nisikia vizuri tena pale ulipo. Nasema unanisikia vizuri pale ulipo. Na mtu mmoja akasema hivi, kitabu kile cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 16. Matthew chapter number 19 verse number 16. Kumbuka, tafuta kilicho bora zaidi. Kuna mambo mengi leo unakimbizana nayo na kuchosha akili kweli kweli. Is it bora zaidi? Is it bora zaidi? Or what? Today I want you to make sure you are fighting for, you are looking for, yes, the best one. For the best one. Kilicho bora zaidi. Hallelujah. Now, 19:16 verse. Tunasoma kama ifuatavyo. Msomaji yuko wapi?
Na tazama, mtu mmoja akamwendea.
Mtu mmoja akamwendea Yesu akamwambia,
Akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Yes. Nitende jambo gani jema nipate nini? Huyu mtu alikuwa na akili fulani. Anajua kuna uzima wa milele. Anajua kuna uzima, lakini pia kuna uzima wa milele. Na nisikia vizuri. Kuna uzima, lakini pia kuna uzima wa milele. Labda kuna uzima, kama kuna uzima wa milele, na maana kuna uzima wa muda. Watu wamekaa kimya huko, wako very busy. Thank you very much because you are so busy to hear, to write, to do something, but I want you to listen me. Nisikize kwa makini. Hello? Kama kuna uzima wa milele means tukirudi nyuma kuna uzima usio wa milele. Ha? Yeah. Kuna uzima wa milele wa nafsi na roho yako, na kuna uzima usio wa milele wa nafsi hivyo hivyo roho yako.
Lakini katika mwili wetu, kuishi kwenye huu mwili, uzima wa mwili huu nao sio wa milele. Sawa? Roho ikiondoka, huu mwili sio wa milele. So unarudi udongoni, unakufa. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo miili yetu na uhai ulio katika miili yetu sio wa milele. Unanisikia vizuri? So sio bora zaidi, ni bora lakini sio bora. Watu wamekaa kimya huku duniani, huko nataka kuishi tu katika miili. Pastor, yes, I'm talking now. Uzima tulio nao ni bora, sawa? Kila mmoja anapenda kuishi, hamna hata kufa haraka. Nataka kufa, dalili zikija unakimbizana huku na huku kutetea usiondoke, lakini hatimaye unafanya nini? Unaondoka, yani tunaacha mwili huu. Kwa hiyo mwili huu, uzima ulio kwenye huu mwili sio wa milele. Ni muhimu kutambua hivyo. Tuna kitu ambacho sio cha milele kwenye huu mwili. Tuna kitu cha muda kwenye huu mwili. Naelewa vizuri? Sometimes kwenye hili dogo tu, hili hapo ni dogo, hili ni dogo sana, hili ni dogo sana, lakini dogo hili linatufa, watu wengi hatujaliwekea umakini hili dogo, hatuko makini na dogo tu, ni dogo sana lakini hatuko makini dogo hili hapa. Yaani hatutafakari, hatulifikiri, hatuliangalii vizuri. Kumbuka uzima ulio nao katika mwili wako ni uzima wa muda tu, wa kitambo tu. Ukiishi kutambua hivi, kumbuka niko kwenye kao hili la mwili huu wa muda. Na nisikie vizuri. Muda kitambo kidogo tu nitahama kwenye huu mwili. Na nisikie vizuri. Huu mwili utachoka, nyumba hii itachoka. So nitabadilisha nyumba. Yule yule roho ile ile inabadilisha nini? Nyumba. Ona mzungumzi, inabadilisha nini? Inabadilisha nini?
Nyumba.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa hali yako hata kama umekaa kimya. Hutaki, unataka. Wengine mnaogopa kubadilisha nyumba, utabadilisha tu. Hawa ni madhara uliyopata kwa sababu ya kutokujua. Then unakasirika sana. Unaondoka leo unakasirika, sasa unaenda wapi? Sitaki, sitaki, unaanza kugombana na watu. Unaondoka because you have to change this makao. Unasikia vizuri? Makao haya. Leo roho iko kwenye makao haya, iko kwenye enzi ya makao haya. Lakini baada ya muda kidogo tu, uzima huu wa mwili ni wa muda, ni wa kitambo kidogo tu. Maisha ya mwili yametafasiriwa, yamefananishwa na kama ua tu lenye kuchanua vizuri, kama jani tu lenye kuchanua vizuri, likaonekana vizuri, lakini litafika tu, litazeeka, litanyauka, sawa eh? Then litaanguka. Hiyo ndio fahari ya mwili na mambo yake vile tulivyo. Kwa hiyo there is one day, mwili huu utanyauka. Kwa hiyo sio bora zaidi. Unasikia vizuri? Uzima ulio nao saa hizi kwenye mwili huo sio bora zaidi. Sio bora zaidi. Sio bora, ni bora, sio bora zaidi. Wangapi wanachozungumza? Unanipata lakini napoelekea. So wakati unaishi kwenye hii dunia, usije ukafikiri namna gani. You have to understand this. Kwa hiyo ni muda tu kidogo, lakini tunabadilisha makao, tutaingia makao mengine. Maandiko yanasema kwamba tutavikwa miili mingine, miili isiyo kufa tena. Unasikia vizuri? Miili isiyo kufa tena, ili kama ni adhabu uadhibiwe milele. Leo ukidundwa adhabu nyingi kwenye mwili wa kawaida huu, unachoka, unaondoka, sio? Unashindwa kuvumilia, unafutika, unapigwa, unapigwa, unapigika mpaka unakufa. Nakaa kwenye pigwa, tupa kwenye moto, utateketea, unakufa. Sasa utapata miili mingine, utaingia kwenye nyumba nyingine. Kama ni katika makosa na dhambi, umekufa katika dhambi, maana yake kuna miili ambayo itakula adhabu bila ya kufa, adhabu ya milele. Hii ni mauti ya milele. Mtu akiingia kwenye ile mauti ya milele, ndiyo anao uzima, lakini sio uzima wa milele pamoja na Kristo. Sawa? Anaingia jehanamu.
Jehanamu imetafsiriwa ni mauti ya pili, ni kifo. Kwa hiyo mwili unaingia kwenye kifo, hauna uzima wa milele. Roho haina uzima wa milele. So ikiingia kwenye mwili mwingine ambao ni wa milele, ndiyo, lakini si katika uzima na Mungu, si katika uzima, ni katika ufu wa milele, ni katika mauti ya milele. Nafsi inabeba mwili mwingine wa kupatiwa adhabu. The way unasikia maumivu katika ukiwa ndani ya huu mwili, ndivyo utakavyosikia maumivu makali zaidi kuliko yale ya mwilini kwenye mwili huu, ya mwili ule mwingine. Unanisikia vizuri? So yote nini haya? Huyu mtu anatafuta uzima wa milele. Anasema nifanye nini? Nitende nini ili namna gani? Ha?
Nipate uzima wa milele.
Ili nipate uzima wa milele. Manake anao uzima, anaona kama na uzima, lakini uzima huu sio wa milele, huu mwili sio wa milele. Lakini bado nafsi yangu inanishtaki kwamba kuna mambo ya kufanya. Mwambie ndugu yako kuna mambo ya kufanya. Au hapa anauliza atende, tumekaa kimya. Atende, sio abaki tu.
Nini?
Kuna kitu utende ili upate uzima wa milele. Kuna kitu ufanye kwanza. Kuna kitu uwajibike kwanza. Watu wokovu hakuja hivi hivi tu. Kuna tendo lililotendwa na Mwokozi. Tendo gani hili? Kwenda kwa msalaba. Alitenda tendo fulani ili uzima wa milele uweze kupatikana. Wewe unayepokea uzima huupokei tu, kuna tendo unafanya ili upokee uzima wa milele. Ndiposa umwamini Yesu Kristo, ndiposa usikie Injili, ndiposa uchukue hatua ya kuamini na kukiri. Kuna mambo utende ili upate uzima wa milele. Uzima wa milele upo, haupokelewi hivi hivi tu. Kuna kitu ufanye wewe. Hicho ndicho ambacho mheshimiwa huyu tunayemsoma hapa alikiuliza kwa Yesu. Nifanye nini nipate uzima wa milele? The best one. Hallelujah. Ile bora zaidi. Ninao uzima, najua kuna uzima. Sasa kuna uzima huu mtu anakuwa jehanamu mazima. Hii sio uzima wa milele. Hii ni mauti ya milele. Hii ni uharibifu. Lakini mimi nataka uzima wa milele. Nao unapatikana, lakini sijui nifanye biashara gani nipate. Sijui nifanye shughuli gani nipate. Sijui nitende nini ili nifanikiwe. Niende shule au namna gani? Kuna namna ukitaka elimu si uende shule. Leo kabla nifanye ili nipate elimu, utamwambiaje huyo mtu? Jiandikishe darasani. Au sio? Nifanye nini nipate maisha? Utaambia okay sawa. Piga kazi. Fanya. Nifanye nipate fedha, utaambia piga kazi. Kwa hiyo nifanye nini, nitende nini nipate uzima milele? Okay. Pale chini kuna maelekezo. Yesu atoa maelekezo, tutasoma kwa wakati wako. Nataka tu tuombe kitu kimoja hapa. Kuna kitu kilicho bora zaidi. Amen, amen, amen. Uzima wa milele ni bora zaidi ya uzima wa kawaida. Kwa hiyo huyu mtu anatafuta kilicho bora zaidi. Ameangalia huko na huko. Yesu akamwambia, unazijua amri? Akasema yes, I know, I know. Nini? Akataja zote. Hey. So basi kuna jambo moja bado limesalia, moja bado. Nenda ukauze vyote ulivyo navyo, kawape maskini, then njoo unifuate. Jambo hili likawa gumu yeye kulitenda. Basi kwa staili hiyo umeshindwa kuniamini kiasi kwamba huwezi kunifuata mimi, kwa sababu unategemea sana vile ulivyo navyo.
Vile ambavyo ulivitafuta ukabidii ukasema hivi ndivyo bora zaidi. Sasa nataka vile ambavyo umeona ni bora zaidi viweke pembeni vyote ili upate kilicho bora zaidi. Mwambie ndugu yako, weka pembeni kila kitu kwanza. Hujamwambia vizuri wewe. Mwambie tena, weka kila kitu pembeni kwanza, weka mambo yako yote. Weka tamaa zako kushoto, weka kila kitu, weka porini kabisa, weka kabisa huko. Alafu uanze ukurasa mpya wa kutafuta kwanza. Uanze kuweka bidii na shauku na tamaa ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hayo mengine yote sasa, yale yote uliyoweka kushoto yote utazidishiwa, hayo yote utapokea. Kuna mambo the best, then haya mengine yote yanakuja, kwa sababu wewe ni hivi. Ukishakuwa mheshimiwa, heshima itakuja. You are mheshimiwa now. Kwanza tafuta kwanza kuwa mheshimiwa, halafu heshima itakuja yenyewe, inakuja, inamjua mheshimiwa ni nani. Kuwa ofisa kwanza, ofisi itakutafuta. Usitafute ofisi, tafuta uofisa kwanza. Ofisi itakutafuta yenyewe, huko iliko itajijenga, itamtafuta mtu. Na nisikia vizuri, lakini hapa duniani wewe hapa, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Hivi vyote vilivyoumbwa hivi vitakuja mbio, kwa sababu kuna namna umekuwa kwanza. Watu hapa wanaelewa vizuri. Usitafute muujiza, tafuta kwanza Mungu. Ukimpata mwenye miujiza, hiyo wala hautapiga kelele, utaikuta tu kwa ndani. Sawa? Unasikia vizuri? Mpate mwenye miujiza, mpate mwenye uzima. Hutapigia kelele yale mambo, kwa sababu utayakuta yameshafika tayari, yanakusubiri. Yapo. Amen, amen. Mtafute, mpate mwenye nguvu. Ukishampata mwenye nguvu, hutaomba nguvu, tayari utazikuta zipo nguvu. Haleluya. Mtafute mwenye mavazi, hutaomba mavazi. Utakuta tu hii inatosha, pima tu, yeye inatufaa. Sasa tokeza vipi? Ambia, unaomba mavazi, ni tatizo kubwa sana. Mtafute mwenye mavazi. Amen, amen. Mtafute mwenye chakula, hutaomba chakula, utasaza chakula. Unanisikia vizuri? Badala ya kuomba utasaza chakula. Mtafute mwenye uponyaji, usitafute uponyaji. Mtafute mwenye, si kama tunaelewa vizuri hapa, tafuta the best, ile bora zaidi. Halafu uponyaji hautaombwa, utaukuta mule ndani, upo tayari kwa ajili ya kushughulikia mambo. Mshangilie Bwana kama unaelewa vizuri haya maneno sawa sawa. Usitumie nguvu na kupoteza nguvu kutafuta vitu ambavyo ungemtafuta yeye aliye navyo, ungeenjoy life. Leo tunapiga makelele sana, mnagombana huku, mnachafuana huku, ujinga sana. Hamna, alafu mnagombana. Mkiomba muomba vibaya mpate, yani vurugu tupu. Huku mnatafuta mnamalizana, yani mnatamani hampati. Hii ni shida. Sema katika jina la Yesu, leo nataka kilicho bora zaidi. Hebu acha kelele, tulia kimya, nyamaza kimya, funga, nyamaza kimya. Chini kwa chini, tafuta kilicho bora zaidi. Chini kwa mdogo mdogo, tafuta kilicho bora, tafuta utakatifu, tafuta kumjua Mungu, tafuta kumwabudu Mungu, tafuta namna gani mwabudu Mungu, tafuta urafiki na Mungu, tafuta ufamilia na Mungu. Alafu zile adui zitakimbia zenyewe. Yaani wale adui wataporomokaga wenyewe, watakuja kama tukamkamata. Wakifika hapo wanashangaa, tulikuwa tunamfuata kumkamata ni nani tena hapa? Tunapigwa, tunaadhibiwa, tunashangaa inakuwaje? Kwa kuwa huyo mnayemtafuta hatafutikani. Mnayemtafuta amemtafuta mwenye nguvu. Mnayemsaka amempata mwenye nguvu. Mnayetaka kumroga ameshampata mwenye mamlaka na nguvu nyingi.
Harogeki tena. Wanakupata kwa uchawi kwa sababu bado hujampata mwenye nguvu, hujampata mwenye ulinzi. That's why wanakupata wale wanaokuwinda. Lakini kama ungempata mwenye kulinda, wale wanaokuwinda wasingekupata, kwa sababu yeye anayelinda angekuficha kwa kuwa umempata. Mpeni Bwana heshima kama mlaya vizuri hapa siku ya leo. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kutafuta uso wa Bwana, kwa kumtafuta mwenye nguvu, kwa kukaa na mwenye nguvu, kwa kumlingana mwenye nguvu. Kilicho bora zaidi. Hata sasa nawafundisha mafundisho yaliyo bora. Aha. Rudia mstari. Akamwendea mtu mmoja.
Na tazama, mtu mmoja akamwendea, akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Nitende jambo gani jema? Kuna jema nilifanya. Jina Bwana libarikiwe tena. Hili ni kuna mema unafanya, sio mema zaidi. Ha? Watu wanasaidia watu, si jambo zuri. Saidia yatima ni jambo jema, sio jambo jema zaidi. Sasa kumbe anataka kuharibu mambo. Hapana, natengeneza mambo kweli kweli, kwa sababu kuna watu nafikiri kwa kufanya wema tu, saidia maskini, wapa yatima, wanakwenda mbinguni. Hamna. Maandiko yanasema matendo yetu mema yote yamekuwa kama nguo iliyochafuka. Si mema? Yes. Ni jambo jema kusaidia maskini, kusaidia yatima na mambo mengine, kufanya vizuri, kuhudumia ni mambo mema, ni jambo, lakini sio jambo jema zaidi. Leo nasema kuna jambo jema zaidi, kuna kitu zaidi ya kile kizuri. Ndio, kuna zaidi, the best one. Kama unafanya haya mema ya kawaida, hakikisha pia unatafuta na lilo jema zaidi. Ni lipi hili? Huyu mtu anauliza, anasema nifanye jambo gani lilo jema zaidi? Sio jema, anasemaje maandiko? Rudia vizuri mstari hapo. Changamka msomaji, please.
Na tazama, mtu mmoja akamwendea, akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Nitende jambo gani jema? Ina maana labda alifight akatenda hili na lile na lile na lile, mema tu is okay. Sasa akamwambia nataka jema zaidi. Nitende jambo gani jema katika mema mengi? Lipi jema lenye kuzidi yote litakaonipelekea mimi kupata uzima wa milele? Sio mambo mengine, sio sifa. Kwani mema yule mtu wa watu si sifa ya kawaida ya duniani. Hiyo unapata wale unaoyafanya mema, unaowatendea wenzako na wengine mema. Kuna kitu unapata ukitenda mambo mema. Tunajua, tumejifunza, tunajifunza hata katika dini zetu mbalimbali, tunajifunza ukifanya mema nini, okay, wema ndio, wema, good. Wema hauozi, ni akiba, misamiati iko mingi. Good. Unapofanya jambo jema kuna kitu unapata, kuna faida unapata, kuna kitu unapata. Vyote hivyo naona kama kuna kitu nataka nikipate ambacho kinatakiwa nifanye jambo jema. Sasa Yesu, ni jambo gani hilo? Kwa sababu hakuna jema utakaolifanya lisilokuletea matokeo. Yote unayofanya yaliyo mema yana matokeo. Kuna kitu unapata. Utapata heshima, utapata ujiko. Nasema kashinda hivyo mimi sijui sasa.
Utapata hiyo utakayopata, utapata upendeleo, ha? Kama huyu unaona huyu the best one, fanya kazi bora, utapata CV zako nyingi, utapata heshima zako nyingi, utapata tunu, utapata zawadi. Kuna kitu ukifanya chema unazawadiwa, si ndivyo? Unapongezwa, ndio. Kuna kitu hapa, ili kupata uzima wa milele pia, kupata cheo kingine, kupata heshima nyingine, kuna jambo nilifanya hapa jema. Haleluya. Hili ni liko, kuna kitu zaidi, kuna kitu nakitaka, kuna kitu nikipata hakipatikani mpaka nimefanya jambo fulani jema. Kwa hiyo kuna kitu cha ziada, kuna kitu cha zaidi katika vile nimepata kwa kufanya mema mengi, lakini bado kuna kitu sijakipata. Kuna kitu cha zaidi ya heshima hiyo yote ambayo naipata kule. Kuna kitu si cha kikawaida kwa watu, kuna kitu cha uzima wa milele, kuna kitu cha kimungu. Hapa nashughulika na uzima wangu wa milele, uhai wangu wa milele. Uhai wangu wa milele hauji kwa sababu ya kumtendea maskini mmoja hivi jambo fulani. Hello? Siwezi kupata uzima wa milele kwa kumsaidia maskini mmoja, hata wote basi dunia nzima. Siwezi kupata uzima katika hilo. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Kuna jambo nilifanya nipate uzima wa milele. Matendo mema uliotenda yoyote yale, hayo bado hayana viwango vya kukupatia uzima wa milele. Unanisikia vizuri? Ha? Bado. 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 Wala usije ukalewa pale. Bado. Kila tendo fulani lina kiwango chake, lina uwezo wake wa kukupatia kitu cha aina fulani. Kwa habari ya uzima wa milele, mambo yote mema ya duniani tuyafanyayo hayajafikia thamani. Uzima wa milele ni mtu amwamini Yesu Kristo, ampokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, aruhusu damu ya Yesu imoshe dhambi zake zote, akubali kufanyika mtoto wa Mungu, azaliwe mara ya pili, aokoke kabisa kabisa kwenye majanga yale pale. Na nisikia vizuri, hili ndilo jambo jema ambalo lingepaswa mtu alitende ukiwa hai bado duniani, utende, ndipo uweze kupata uzima wa milele. Haleluya. Kama utatenda mema yote kwa wote wenye shida duniani, kwa mema mengi unayofikiri, hayo hayajafikia viwango, hayana thamani ya kukupatia uzima wa milele. Na nisikia vizuri, tafuta kilicho bora zaidi katika mambo yako unayofanya, na usije ukasahau muujiza unaopata saa hizi. Oh, nimepona, haleluya, nilikuwa hivi, nimekuwa vile. Ni matendo makuu ya Mungu ya kufanya wewe uzidi kumheshimu na kumwambia Mungu, kweli nimeona mkono wako unajenga imani yako zaidi kwake Mungu aliye hai. Siku utakapoacha wokovu na muujiza wako hautaingia mbinguni. Hata kama Mungu, mimi nilipata muujiza ulinitendea wewe, is okay. Ndio maana nasema, ndio maana sema ehe, ndio maana watakuja watasema nilitoa pepo kwa jina lako, nilifanya unabii kwa jina lako. Ha? Inakuwaje leo? Naambia sikujua tunakotoka. Watu waliponywa kwa jina lako, mimi hapa, yes me. Nilifanya miujiza, nilikuwa na kipawa. Kipawa na karama ulio nayo sio tiketi, haija qualify kukuingiza mbinguni.
Kuupata uzima wa milele. Hello. Kuna watu kwa kuwa pepo inatoka, kwa kuwa na muujiza, kwa kuwa na neema ya Mungu imefika hapo. I see. Hapana, neema ya Mungu tulionayo, we have, lazima tutunze wokovu tulio, kile ambacho ni bora zaidi. Miujiza sio bora zaidi, karama sio bora zaidi, vipawa sio bora zaidi. Kipo kilicho bora zaidi, kipate kwanza hicho. Haleluya! Na utunze hiyo muujiza ya kwako, ya wokovu wako, sababu next, nilikuwa mchungaji, nilikuwa muumini, nilikuwa mhubiri, nilifanya miujiza, nilikuwa nabii, nilitoa unabii kwa jina lako. Baba Yesu ataambia, siwajui mtokako hata kidogo, ondokeni hapa kwangu. Ndipo kutakuwa na huzuni kubwa sana. Yesu unanikana, Bwana, nilitumia jina lako, nilifanya yote kwa jina lako, nilifanya hiki na kile. Ambia yes. Hayo yote hayaja qualify. Kwa hiyo usitafute muujiza zaidi na kipawa na nguvu za Mungu ukasahau kutunza wokovu wako na ukaa kwenye mpo. Lakini watu wa Mungu mpo. Leo watu wanatafuta, nataka niwe na nguvu za Mungu, niwe na upako, niwe na hivi. Ni bora, lakini sio bora zaidi. Umekaa kimya watu. Natafuta upako, ni bora, but sio bora zaidi. Lazima uwe na akili ya kutafuta kilicho bora zaidi. Na kwa kawaida siku zote watu huwa wanakuwa na tamaa, wanatamani kuwa vinara, kuwa wa kwanza. Shuleni mnaosoma mnatamani kuwa wa mwisho? Kaa kimya wasomi. Kwenye maisha je, natamani unataka umaskini wa mwisho ushika mkia? Nataka niwe tajiri, nataka niwe wa kwanza, nataka niwe na hiki. Kila mmoja anatamani kuwa kwenye nafasi iliyo bora, kuwa juu zaidi. Ni nzuri. Sasa spiritually, katika maisha yako ya kiroho, tamani kilicho bora zaidi. Tamani kuwa bora, tamani kupata kilicho bora, tafuta kilicho bora. Tamaa yako juu ya mambo ya Mungu, kilicho bora zaidi. Nataka kuwa na uhusiano ulio madhubuti na Mungu aliye hai, usio na chenga chenga, utakatifu umejaa vizuri, uadilifu na heshima na Mungu. Nisaidie nisikosee Mungu, nimejitoa jumla kwako Mungu, nisikosee kosee. Nataka, ni tamaa yangu, nataka kilicho bora, nataka kuwa bora zaidi katika Mungu. Kama ni mwabudu, bora zaidi. Kama ni mhudumu, sio tu mkwara mkwara tu unarukaruka hapo unafanya vitu ajabu ajabu. Nini nyinyi mnafanya vitu vya ajabu ajabu huku? Bora zaidi. Mbingu zinijue niko bora zaidi. Kama ni kumtukuza Mungu, bora. Mungu angewaheshimu. Bora zaidi, vizuri zaidi. Tafuta kilicho bora zaidi. Ufalme wa Mungu bora zaidi. Na huu ndio ungefanya hayo mengine yote upate, uzidishiwe, upewe tu free of, kwa sababu umepata kilicho, kwa kuwa umetafuta kilicho bora zaidi. Hiki kilicho bora zaidi umekipata, chenyewe kina uwezo wa kucommand vile vingine vinakuja tu, kwa kuwa umepata kilicho bora zaidi. Ukipata bora zaidi, hutakiwi kuhangaika tena. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya huku duniani. Hey! Waebrania sura ya 7 mstari wa 22. Hebrews chapter number 7 verse number 22. We're about to finish now. Baada ya hapa, kilicho bora zaidi. Make sure kokote uliko duniani, kilicho bora zaidi. Huduma bora zaidi. Waebrania, Hebrews chapter number 7 verse number 22.
Basi Kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi.
Angalia vizuri. Kwa kadiri hii
Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi.
Kwa kiwango hiki Yesu amekuwa dhamana, garanta. Dhamana ni uhakika. Dhamana ni mbeba wajibu wote. Amekuwa garanta, amekuwa mdhamini, haleluya, wa agano lililo bora zaidi. Ndiyo, kuna agano ambalo halikuwa bora zaidi, sheria yake ilikuwa kwa nje na nini, ikashindwa kushughulikia dhambi. Wakati ule dhambi ilikuwa inafunikwa tu, haing'olewi, haiondolewi, na zilikuwa ni damu za mbuzi na mafahari na nini na mambo kama yale pale. Lakini leo kwa damu yake mwenyewe, agano lililo bora zaidi na zaidi sana. Wale wanyama walikuwa wanachinjwa hawafufukagi, wanaliwaga nyama, wanaishaga kule, wanaozaga. Lakini huyu mwanakondoo aliyechinjwa, mauti haimuwezi, amemwaga damu na amefufuka yu hai. Ni bora zaidi. Haleluya! Mshangilie Bwana kama ule vizuri mambo haya. Kuna vitu vilivyo bora zaidi. Kwa hiyo ukiingia kwenye agano la damu ya Yesu Kristo, agano jipya, manake umeingia kwenye agano lililo bora zaidi. Hapa unapokea nguvu, hapa unapokea Roho Mtakatifu, hapa unakaa ndani ya Yesu, Yesu ndani ya kwako, hapa unatembea na nguvu, hapa una mamlaka ya kumkanyaga na kumponda kichwa shetani. Hapa Ibilisi ameweka chini ya miguu yako. Hii haikuwa hivi pale kwenye agano lile la kwanza ambalo halikuwa bora zaidi. Agano la kwanza lilikuwa linatupeleka kwenye agano lililo bora zaidi. Ni kivuli, ni mshale, ni pointer iliyokuwa inatuongoza kwenye agano lililo bora. Na leo tumelipata agano lililo bora zaidi. Kuna mambo zaidi katika agano hili hapa. Mpo lakini sasa una mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za magonjwa, za ukichaa, za namna yoyote ile, za yule mwovu shetani, umepewa kuzikanyaga. Kwa nini? Uko ndani ya agano lililo bora zaidi. Haleluya! Sasa unaelewa vizuri. Agano hili lililo bora zaidi linatangaza msamaha wa dhambi kwa kumwamini Yesu Kristo na kuiamini kazi ya msalaba. Agano hili lililo bora zaidi linatangaza wokovu. Haleluya. Linatangaza kuokoka. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai, nyinyi watoto wa Mungu duniani huko. Agano hili linatangaza wokovu. Yeyote aniaminie mimi, ndiyo. Yeyote aniamini, yes, anayeingia kwa mlango huu, mimi ndimi mlango. Yeyote aingie kwa huu mlango ataokoka, anapokea wokovu automatically. Ukiingia kwa Kristo, wewe si mhanga tena wa kuangamia, umeokolewa. Ni agano lenye kuokoa. Unaokolewa na mitego ya wachawi, magonjwa, laana, mikosi, mabalaa, mizimu, yale matakataka yote uliokamatwa nayo kule. Ukiingia kwenye huu mlango, yote yanakwama mlangoni. Unakuwa kiumbe kipya ndani ya agano hilo bora zaidi. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yametazama, yamekuwa mapya, kwa sababu ndani ya agano lililo bora zaidi. Unaelewa kitu? Tafuta kilicho bora zaidi. Miujiza, karama na mambo mengine ni bora, but it's not bora zaidi. Ukibaki pale uko kwenye bora, lakini haitakufikisha kwenye viwango. Kuna kitu kifanyike ili utoke kwenye bora uende kwenye bora zaidi. Haleluya. Agano la kale ni bora, lakini sio bora zaidi. Ni bora kwa kweli, kwa natuongoza njia ni bora, lakini sio bora. Nimekaa kimya duniani huko. Njia ni bora, Lakini kama nitabakia hapo alafu sifiki, nifike kule. Niko kwenye njia. Umeamini Yesu, Yesu ni njia, sawa, ni bora. Lakini sasa pamoja na kuamini kwako Yesu, utashangaa hauingii mbinguni. Umeamini Yesu, hey, ni bora, lakini sio bora zaidi. Kwa sababu uko kwenye dini, hujaokoka, hujampata mwenyewe. Wewe ni wa imani gani? Imani ya Kristo is okay. Ndio maana imeandikwa hivi, mtu huamini anapata haki. Kwa kuamini unapata wokovu bado. Wokovu ukikiri, hapo sasa unaokoka. Unaona mambo hayo? Kwa hiyo unaamini uko kwenye haki. Uko kwenye haki, lakini haki sio bora zaidi. Still you are there. Yes. Una haki, ndio umepata haki, yes. Lakini sasa una haki ya kupata fedha, fedha bado hujapata, lakini una haki. Umeandikishwa ndio. Cheti nacho, cheti nacho. Tusubiri sasa. Una haki, lakini kuingia bado. Unataka ukiri. Kwa kuwa kwa kuamini mtu anapata haki, kwa kukiri kwa kinywa chake hupata wokovu. Amen, amen. Huokolewa, ndio anatoka kwenye kidimbwi. Bora zaidi. Hallelujah. Agano la kale, agano lile ni bora, lakini sio bora zaidi, kwa kuwa ilikuwa na mapungufu ambayo isingewezekana. Ilibidi Yesu aje afanye agano jipya. Hallelujah. Sheria zihame mwilini ziingie rohoni. Hallelujah. Agano lilo bora zaidi. Sema katika jina la Yesu leo. Bora zaidi. Waebrania, they say chapter number 8 now. Bela kidogo, verse number 6. Tumalizie pale. Hebrews chapter number 8 now, verse number 6.
Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi.
Lakini sasa
kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
Jesus. Rudia tena vizuri hapo. Tunamalizia by the way.
Lakini sasa
Lakini sasa mdogo mdogo taratibu. Lakini sasa
amepata huduma iliyo bora zaidi.
Amepata huduma iliyo bora. Mtu wa Mungu, pata huduma iliyo bora. Yesu akitupa huduma, ametupa huduma iliyo bora. Please you people, iliyo bora zaidi. Chochote kwake leo ni bora. Lazima uwe na akili ya kutafuta vilivyo bora zaidi katika Mungu aliye hai. Ni kipi? Kuwa kama huyu mtu mmoja aliyeula, nifanye nini ili nipate bora zaidi, uzima? Aha.
Kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora.
Kwa kadiri alivyo garanta, mdhamini mjumbe wa nini?
Agano lililo bora.
Wa agano lililo bora zaidi. Aha. Ana huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyokuwa mjumbe wa agano lililo bora zaidi. Aha.
Lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
Lililoamriwa juu ya ahadi za namna gani?
Zilizo bora.
Jina Bwana libarikiwe sana. Kila kitu bora, bora, bora zaidi. Haya, wewe umetafuta vitu gani ambavyo sio bora? Wokovu gani unautafuta? Imani gani unaitafuta? Naamini amini tu. Changamka. Nanisikia vizuri? Oh, ibada gani unayofanya? Ah, naabudu abudu. Ibada gani? Ibada gani? Naabudu tu. Which kind of worship? Which kind of service you are entering? Ibada gani unakwenda? Uko wapi? Unafanya nini? Kuna watu watapata wakati mbaya sana kwa sababu wao kwenye mazingira ya sawa, alafu wanafanya uzembe wao wenyewe. Kilicho bora zaidi katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako nao. Simama kwa miguu. Asante kwa uponyaji.
Kila changamoto ya kila mmoja wetu aliyefika hapa na anayefuatilia sasa, inaishughulikia changamoto hiyo kutoka madhabahuni hapa. Changamoto ya aina yoyote ile nimesema, katika jina la Yesu. Inua mkono wako yeyote yule pote pale duniani ulipo, kutoka hapa nyumbani mwa Bwana. Una changamoto yote, inua mkono wako juu na tunakwenda kupokea uponyaji wote kutoka hapa mpaka unayefuatilia kule. Changamoto kinashughulikiwa sasa. Nimenyosha mkono wangu, naam, juu ya mkono wangu uko mkono wa Mungu Mwenyezi, nao umenyoshwa katika dunia nzima kwa wote. Oh Lord Jesus, huu ni mkono wa kushughulikia changamoto za kila aina. Kila mwenye changamoto yake sasa anahitaja changamoto hiyo. Itaje changamoto yako sasa kwa jina la Yesu. Mkono wa Mungu unafikia kwa kila kinywa chenye kutaja changamoto iliyopo. Kwa mamlaka jina la Yesu, nakomesha hiyo changamoto sasa kwa mkono wenye nguvu wa Mungu aliye hai. Na nyamazisha kelele za pepo pamoja na kazi zake zote, kufumba na kufumbua, usigeuke nyuma. Kwa jina la Yesu natamka uzima, natamka uponyaji, natamka ukombozi. Kila mtego wa mchawi, fumka, kimbia, toweka, usimwinge na mtu huyo kwa jina la Yesu. Kila aina ya ubaya uliowekwa huna sehemu tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka nguvu ya uponyaji na nguvu ya uhai impate kila mmoja katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shangilie Bwana kwa matendo yake makuu katikati ya maisha yetu. Hallelujah. Uponyaji na miujiza ni burudani, ni viburudisho katika maisha yetu hapa duniani. Amen, amen, amen. Bwana akupe hiyo burudani leo. Oh, wamekaa kimya hao hapa. Bwana akupe hiyo burudani leo. Amen, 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 amen. Mshangilie Bwana kwa burudani aliyokupatia ya kuponya afya yako, ya kuweka huru kila changamoto yako kwa jina la Yesu. Hii ni burudani. Ni burudani. Thank you. Now, Bwana akubariki sana ambao umekuwa unafuatilia. Endelea kuburudia katika uwepo wa Mungu ulio wa sawa katika jina la Yesu. Neema ya Bwana pamoja nawe hadi wakati mwingine. Shalom.